Mume wangu, mbona kwenye chumba cha dada? Na ikitokea dada akarudi ghafla akakukuta humu, huoni kama tutakuwa tunamnyima haki zake za msingi?
Maana nilishtuka hilo jina langu alafu huwa silitumii sana.
Wazo lako nimelifanyia kazi na kwa sasa nimerudi kwa Mona. Kabisa kwamba kuna dalili zote za kutokurudi leo.
Leo aliniambia anataka kula wali na maharage ya nazi, na mpaka sasa hivi sijabandika. Acha niende.
Mimi nadhani tukikaa na kuzungumza ndio italeta mwafaka, lakini sio kuleta jazba ambazo hazina kichwa wala miguu. Haileti picha nzuri.
Kwa hiyo kunidanganya huko safarini, kumbe upo kwa mkeo, hiyo inaleta picha nzuri.
Kwa nini unapenda kunipa stress lakini? Kwa hiyo unataka muda wote mimi niwaze mapenzi tu na sio kazi, si ndio?
Jackson, mimi sio mtoto. Ninachokijua mimi wewe haukuwa safarini. Na unapozidi kunidanganya ndio unanikera kabisa.
Anyway, nilikwenda kwa mke wangu mara moja na sikuwa safarini. Na sikuwa safari.
Nakusikiliza Moses.
Madam, nina kipengele cha kodi ya nyumba na ninaona kabisa nakwenda kufeli kwa sababu mpaka sasa hivi mipango yangu inakwenda ndivyo sivyo.
Pole Moses. Kama ni hivyo unaweza kuja tuishi wote hapa nyumbani. Ila na mimi nataka unisaidie kitu.
Nikusaidieje madam?
Kuna mazoea nahitaji kuyapunguza kwa rafiki yako Chambilo. Nahisi ananihitaji kimahusiano na mimi sihitaji kitu kama hicho.
Mungu wangu. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Sasa mimi nitampa makavu yake.
Hapana. Ninachohitaji ni mimi na wewe tu play kama ni wapenzi. Na tumwaminishe kuwa tuna mahusiano. Ila usimwambie chochote maana sitaki ajue kitu chochote kuhusu mimi na wewe tunachokiongea hapa.
Stella, naomba tukae chini ili tuweze kuzungumza kwa kina. Stella, nafahamu kwamba wivu ndio mapenzi yenyewe. Na unavyoumia ni kwa sababu unanipenda sana. Lakini hata mimi pia nakupenda. Lakini naomba nikuombe kitu.
Nikusaidieje?
Nahitaji uniache huru ili niweze kukuoa mke wa pili, kwa sababu nitamweka wazi mke wangu pia, na itanipa nafasi nzuri sana ya kuplay party kwako na kuplay party kwa mke wangu.
Jackson, niache. Nahitaji kuwa peke yangu.
Lakini sijazungumza kwa ubaya.
Naomba uondoke Jackson. Toka Jackson. Jackson, nimesema nataka kuwa peke yangu. Toka! Toka! Jackson, toka! Toka.
Na nitaanzia wapi madam?
Utakuja kuishi hapa, nitakupatia chumba. Hiyo wa nje hawezi kujua chochote, ila sisi ni kutaka tu kumwaminisha kwamba kuna kitu kinaendelea kati yetu sisi.
Utakuja kuishi hapa na nitakupa chumba. Yeye wa nje hatagundua chochote.
Kitu kinaendelea kati yetu sisi.
Simu inaita. Samahani kipenzi, simu yangu ilizima chaji. Pole kwa kunitafuta na kukukosa. Sawa, nipo meeting kidogo, tunaweza kuongea baadaye. Samahani kipenzi, simu yangu ilizima chaji. Pole kwa kunitafuta na kutonipata.
Sawa, nipo meeting kidogo, tunaweza kuongea baadaye.
Hanima, hivi thamani yangu kwako ni ipi? Mbona kama sina thamani kwako?
Kwa nini usiwe na thamani dia? Kipi kinachokufikirisha?
Naona unipi muda wa kuwa huru na wewe. Unanijisubirisha mpaka najisikia vibaya.
I'm sorry.
Sawa. Maliza meeting, ila kabla hujakata simu naomba unikiss.
Mwah.
Cut.
Halo dada, uko poa?
Mimi niko poa tu. Uko wapi?
Mwenzangu, shemeji yako kanipigia simu hapa, kaniambia kamisi supu ya samaki. Nimetoka kuangalia kwenye friji sina chochote. Kwa hapa tayari nishajiandaa, nataka nitoke nikaangalie mahitaji.
Umesema nimekupigia simu sasa hivi?
Ndiyo, mwanzoni aliniaga kuwa hatorudi. Ghafla kanipigia simu kaniambia anarudi, lakini nishamzoea maana ana mambo mengi. Anyway, tuachane na hayo. Nimekumisi ndugu wangu.
Mimi nipo, ila najisikia tu siko sawa. Ila niko poa.
Pole dada yangu, ningekuwa nakujua kwako ningekuja hata kukujulia hali.
Usijali. Wakati ukifika utapafahamu.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka.
Halo, halo.
Mwanangu, kwangu imekuwa kama surprise kubwa. Ila nimefarijika kuona kwamba unakuja kuishi hapa.
Ya, kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu ambacho wewe ulikuwa ukifahamu.
Kitu gani tena? Mbona unaniweka njia panda?
Kiukweli kwamba mimi na madam tulikuwa tuna mahusiano muda mrefu sana.
Wacha we.
Na wewe ulikuwa sija kukwambia. Na hata madam mwenyewe anajua mimi hujui. Kwa hiyo sasa tumekaa tumefikiria, tumeona haina haja ya kujificha ficha. Kwa hiyo madam mwenyewe design kama amechoka kukaa peke yake. Na ndio maana ametaka mimi nije kuishi tena hapa.
Kumbe wewe mwanangu mtu mbadi sana.
Kawaida tu. Wewe unadhani ningekuwa na urafiki gani kabisa mkubwa na madam ikiwa yeye ni mtoto wa kike mimi ni mtoto wa kiume? Mimi nilikuwa naishi naye kimya kimya, wewe hilo ulikuwa hujui. Si unajua sisi watoto wa Kizimkazi tunasemaga na hapa ipo.
Ah. Sema wewe mwanangu una siri hata Mungu hajui.
Hakuna kitakachoharibika. Wewe ni mwanangu sana, au sio? Utaishi vizuri sana. Yaani sana zaidi ya sana.
Sawa bosi. Sema mwanangu usininyanyase basi. Maana kuna kibinti kinakujaga hapa kina nyodo iko balaa. Mimi naamini uweze ukanitosa mwanao.
Uache tu mambo yako.
Ah, bwana poa. Fresh lakini au sio?
Hivi huyu mwanamke ananichukuliaje? Ananiona mimi dhaifu sana. Yaani nyumba ya muumini ananifukuza kweli?
Kila kitu ni kutumia hekima kaka. Ndio maana tukaambiwa tuishi nao kwa akili.
Sasa nilikuwa na mpango wa kwenda kwake nikae hata siku 3, lakini amenikela sana. Nitampa adhabu ambayo itamfanya ajute. Amenikela sana mshenzi huyu.
Ila cheza ngoma, angalia jua. Usisahau wewe ni tegemezi kwa wazazi. Wanawake wanazaliwa kila siku, tena wazuri wa kila namna.
Asante. Itakuwa shilingi ngapi?
Dada. Ni 4,000 tu dada. Yangu, yani hela. Sina hata change yani hapa. Na buku tu mshikaji wangu.
Basi shika pesa.
Ah, asante.
Haya, asante na wewe.
Haya. Vipi nikusubiri dadangu?
Amna, wewe nenda tu.
Dada, mazingira yenyewe tunaona haya yenyewe haya. Afu mtoto wa kike.
Nenda.
Naomba nikusubiri.
Nenda kakangu. Mbona king'ang'anizi?
Haya bwana dadangu bwana.
Huyu demu ameshuka hapa usiku alafu yuko peke yake. Mbona anajiamini sana? Ana issue gani? Ngoja kwanza. Hawa mademu wana akili sana. Usikute kashamliza mume wake hapa amekuja kuficha vibunda. Ila leo kaya kanyaga.
Moses, Moses.
Nani amekuruhusu uingie chumbani kwangu? Tena unavuka mipaka kulala katika kitanda changu.
Samahani madam. Unajua kwa muda ule ambao tulikuwa tuko pale sebuleni, usingizi ulikuwa umenibana sana. Kwa hiyo niliogopa kuingia chumbani kwangu kwa sababu nilihofia kumfikirisha Chambilo.
Kumfikirisha nini?
Kwa sababu Chambilo anafahamu kuwa mimi na wewe ni mpenzi.
Haya, toka haraka sana. Na iwe mwanzo na mwisho kukuona unaingia humu ndani. Tena ukome.
Hivi kweli uko serious unaweza kuona? Hivi kweli uko serious unaweza kweli kuona?
Ikibidi niamini katika hili. Nipo tayari kuonana na wewe.
Like sikia. Yaani tunaonana
Hivi Bili na changamoto gani? Mbona amekata simu ghafla? Jamani, ama kweli siku ya kufanya ni miti yote uteleza. Yaani kweli ndio tunakubaliana tukaonana, alafu simu mara haipatikani. Ni nini jamani?